Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshukuru Mungu kwa sababu ya neema hii ambayo nimeipata. Nimeshukuru pia kwa ulinzi kwa sababu amenilinda pamoja na familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Pia nimeshukuru Mungu kwa niaba yako kukulinda na kukufikisha mahali hapa. Sema amen. Na najua hapa tuna wageni, labda tu nijitambulishe kwa niaba ya wageni. Kwa majina naitwa Jacques Msangwa Naumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika huduma mimi ni mwimbaji. Pamoja na hilo, mimi ni mwenyekiti wa Injili katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua leo tulitarajia kuwa na mgeni. Programu ya leo kulingana na jinsi tulivyotangaziwa ilikuwa ni mpango wa mgeni kuwa mahali hapa, lakini kumebadilika, kuna changamoto fulani, alafu mgeni akazuilika, ikabidi tuchukue nafasi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kabla kuanza, kuna jambo ambalo nataka tu kuzungumza kwa ajili ya kanisa mzima, kwa niaba ya utaratibu wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mara nyingi tunazungumza kuhusu utaratibu, na tulisema ikiwa wewe ni mwimbaji hauruhusiwi kipindi cha ushuhuda kuomba wimbo uimbe. Sijui kama hili linaeleweka vizuri. Si mara moja, si mara kwanza tunaongelea hili. Ukiwa msimamizi na unapata kikaratasi cha mtu ambaye ni mwimbaji, finya hicho kikaratasi, kwa sababu tukisema waimbaji kila mtu niko na wimbo, niko na wimbo, niko na wimbo, itakuwa ni kuleta jamu, na wakati kuna wengine ambao si waimbaji pia wangejichukulia nafasi hiyo ya kumtukuza Mungu katika nyimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usishtuke siku nyingine mwimbaji utakaposimama hapa na tunakutoa au tunakuambia shuka au taimba, kwa sababu jambo hili tayari tumelizungumza sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani tukutane katika kitabu cha Mathayo. Naomba tusimame. Tutasoma kitabu cha Mathayo sura 17 mstari wake wa kwanza hadi 6. Lakini naweza kuishia 3 mimi, unaweza kufika hadi 6 kwa muda wako. Tusome kwa jina la Yesu. Siku 6 baada ya jambo hili, Yesu akawachukua Petro, Yakobo na Yohana ndugu yake Yakobo, na kuwaleta mpaka juu ya mlima mrefu mahali pasipo na watu. Wakiwa huko, Yesu akabadilika sura mbele yao. Uso wake ukang'aa kama jua, na nguo zake zikawa weupe wa kuumiza macho.
Ghafula wakawatokea mbele yao Musa na Eliya, wakazungumza na Yesu. 4. Ndipo Petro akamwambia Yesu, Bwana, ni vyepesi sisi tukae hapa. Ukitaka nitafanya vibanda vitatu, kimoja chako, kingine cha Musa na kingine cha Eliya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Mtakatifu, niko ambaye niko ndilo jina lako. Nimekuwa mbele zako katika muda na nyakati kama na hizi. Ulitambua ya kwamba nitakuwa leo hapa. Ninahitaji unitangulie. Uwepo wako uwe pamoja nami, utukufu wako uonekane na udhihirike kwa msikilizaji wangu. Asante kwa sababu utanitumia kama chombo, kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu la leo linasema kuhusu panda mlimani ukomae. Panda mlimani ukomae. Bwana Yesu asifiwe. Neno la leo, panda mlimani ufanye nini? Ukomae. Mahali hapa ambapo tumesoma ni kitabu cha Mathayo. Na Mathayo alikuwa miongoni mwa wale wanafunzi 12 wa nani? Wa Yesu. Na huyu Mathayo kazi yake alikuwa mtoza ushuru. Na kuna jambo ambalo nataka kuzungumza hapa kidogo tu. Kitabu cha Mathayo kiliwekwa cha kwanza, lakini si kwa sababu kitabu hicho ndicho kilikuwa cha kwanza kuandikwa katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana unafikiria ya kwamba kwa sababu ndicho kitabu cha kwanza katika Agano Jipya, ina maana hicho ndicho kilikuwa kitabu cha kwanza kuandikwa. Sivyo. Lakini tu kwa utaalamu kinafikiriwa ya kwamba kinaweza kuwa cha 4 au cha 5. Bwana Yesu asifiwe. Maana wataalamu wanasema kitabu cha kwanza kuandikwa ilikuwa Wathesalonike wa pili. Pia wanasema kitabu cha pili kuandikwa katika Agano Jipya ni Wathesalonike wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na cha tatu wanafikiri ni Marko. Unajua vitu vingi sana Yohana theolojia ni kufikiria tu. Alafu ya nne inafikiriwa ndo Mathayo au inaweza kuwa ya tano. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini usichukue ya kwamba hichi ni kitabu cha kwanza kuandikwa. Lakini kuna sababu iliyokuwa ya muhimu ilisababisha kitabu cha Mathayo kiwekwe kuwa kitabu cha kwanza katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na zipo sababu nne kubwa, lakini kwa sababu ya muda wangu na siwezi kupitia katika sababu zote nne, lakini tu sababu moja pekee nisikuache hivyo. Kitabu hichi kina sababu kubwa ya kuwekwa cha kwanza, kwa sababu kiliunganisha vizuri kati ya Agano la Kale na Agano Jipya, au kinaonyesha jinsi Yesu alivyotimiza unabii wa Agano la Kale kuingia katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sababu zingine utamkuta au utamuona mwalimu Reverend wetu, uende hapo ndo upate hizo sababu zingine tatu. Si tumejua hapo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na neno letu limesema kuhusu panda mlima ufanye nini? Ukomae. Nataka tuone neno mlima ni nini katika maisha tu ya kawaida na kukomaa ni nini, si ndio? Mlima inasemwa ya kwamba ni eneo la ardhi linaloinuka juu zaidi. Mara nyingi lina mwinuko wa juu kuliko maeneo yote. Katika hali ya kawaida, sehemu ya ardhi au eneo la ardhi ambalo limefanya nini? Limeinuka juu zaidi, kama Kalimichuchu. Si tunaona vile inakuwa inainuka, iko juu, na milima mingine ambayo tunajua, Misochi na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Kukomaa ni nini? Kukomaa ni mchakato wa kufikia hali ya ukamilifu au utimilifu. Ni process, ni mchakato wa kufikia hali ya ukamilifu au ya nini? Ya utimilifu. Naweza kuwa katika mwili, kiakili, hisia au fikra. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali hapa kuna somo ambalo ninatamani sana tuweze kulipata pamoja. Nimesoma au nimegundua kitu kimoja ya kwamba katika Biblia nilivyoipitia kwa uelewa wangu, nimetambua ya kwamba kila Mungu au kila wakati Mungu alipohitaji kufanya mambo makubwa na watu, kila wakati Mungu alivyohitaji kujitukuza, kujiinua, kuonyesha jinsi alivyo, mara nyingi hakuifanya katika bonde. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninarudilia. Mara nyingi katika Biblia ukisoma vizuri, kila wakati Mungu alipohitaji kufanya mambo makubwa na mtumishi wake, hakulifanya akiwa katika bonde, lakini alimwambia panda mlimani. Sema amen. Alimwambia afanye nini? Apande kwenye mlima. Na pia ukiangalia katika utumishi wa Yesu, jinsi alivyofanya katika ulimwengu kwa ile miaka mitatu mikubwa ya huduma yake, wakati nyingi sana alipohitaji mazungumzo ya ukaribu na Mungu, alipanda kwenye mlima. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi alipokuwa na maneno ya siri ya ukomavu, alifanya nini? Alipanda na wanafunzi wapi? Mlimani. Nisikuache hivyo. Mara nyingi kuna somo ambazo huwa zinaelezwa kupanda mlima ni hali ya ukuta ya jaribu. Hiyo ni kweli. Lakini hii ninataka nikuambie ni tofauti na hiyo. Mlima huu ninataka nikufundishe leo, tujadiliane leo, tuambiane leo, ni tofauti ya nini? Ya jaribu. Na ili tuhakikishe nini ambacho Mungu alifanya au tuhakikishe maneno haya, nahitaji tu tusome, msomaji atusomee Mathayo 11 11:29.
Mathayo 11.
Soma hapo na mwingine achukue Kumbukumbu la Torati 27:12 kwa haraka tu.
Ndio. Tunasoma Injili yake Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu 11 mstari wa 29. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Jitieni nira yangu.
Hapana, si hapo. Chukua Torati, Kumbukumbu la Torati 27:12.
27:12.
Yeah.
Ndio, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hawa na wasimame juu ya mlima wa Gerizimu
Hawa na wasimame katika mlima wa Gerizimu
kwa kuwabarikia watu.
kwa kuwabarikia watu.
Ukiisha vuka Yordani, Simeoni na Lawi na Yuda na Isakari na Yusufu
Ukishavuka Yordani, Simeoni, Lawi, Yuda na Isakari na Yusufu.
na Benjamin,
Benjamin,
na hawa na wasimame ya mlima.
ishi hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka pia unaweza kusoma hiyo, ukishuka vizuri hapo utakuta nini ilivyokuwa. Inataka kushuhudia yale Mungu aliyoyatenda mara nyingi alipohitaji mambo makubwa na watu wake. Hakuyafanya katika bonde, lakini aliyafanya katika mlima. Sema amen. Ndiposa hapa tumesoma ya kwamba maneno haya yalikuwa ni maneno ya Musa akiambia wana wa Israeli, zaidi sana kwa nani? Kwa Joshua ambaye aliyempa madaraka ya kuwaongoza. Akawaambia ya kwamba mtakapofika kwenye mlima wa nani? Mlima gani? Wa Gerizimu. Kuna taifa ambazo, kabila ambazo walitaja, wakifika kwenye mlima huo watoe baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hakuambia watoe baraka katika bonde? Kwa nini Mungu alihitaji wafike au wapande kwenye mlima huo na kabila hizo zikatoe baraka? Bwana Yesu asifiwe. Usisahau neno letu, panda mlimani ukomae. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka nifungue hapa, panda mlimani ili ukomae, maana yake nini mwalimu? Kuna maswali yapo ambayo nahitaji tusomewe Zaburi. Zaburi 24:3. Zaburi, tujue maana ya neno hili au fundisho hili leo linataka litupeleke wapi?
Zaburi 24.
3.
Ndio, tunasoma. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana?
Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana?
Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake?
Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya yalikuwa ya Daudi ambayo aliweza kuimba wimbo huu, akaanza kujiuliza maswali. Ni nani atakayepanda kwenye mlima? Ni nani atakayeingia mahali patakatifu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapofanya tathmini ya neno hili tunaona ya kwamba kumbe mlima ni mahali patakatifu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Inataka tufundishe mlima ambao Daudi aliweza kuongelea ni mahali patakatifu.
Shika hili, ili upande mlima au panda mlima ili ukomae. Jambo la kwanza katika tafsiri ya leo, kujitenga na mazingira ya kawaida ili kukutana na Bwana kwa kupata mafunuo mapya. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Imesema katika tafsiri ya leo, inasema ya kwamba panda mlimani ili ukomae ni kujitenga na mazingira ya kawaida ili ukutane na Bwana katika mafunuo mapya. Kutoka katika hali ya kawaida, kupanda mlima kutoka katika hali ya kawaida, ili hapo utakapopanda kuna mtu utakutana naye, na ukikutana naye utapata mafunuo mapya. Sema amen. Na hiyo inaweza kufungulika katika hali zingine ya kwamba kupanda kwenye mlima ni hali ya kumkaribia Mungu. Sema amen. Ni hali gani ya kumkaribia Mungu? Inaweza tafsiriwa tena, kupanda kwenye mlima ni hali ya kutafuta ukomavu wa kiroho. Sema amen. Kwa hiyo inabidi uelewe ni wapi tunakwenda. Na kwa sababu ya hiyo ninataka tuseme sababu mojawapo tu chache ambazo zinatufanya sisi ili tupande kwenye mlima. Kwa nini tukomae? Sema amen. Kwa nini tupande? Kwa tafsiri nyingine, kwa nini tumkaribie Mungu? Kwa nini tuwe karibu na Mungu? Kwa nini tumfikie mahali alipo? Kwa nini Mungu anatuhitaji tutoke katika maisha ya kawaida na kuwa katika utukufu wake? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza mahali hapo, sababu kubwa ya sisi kupanda kwenye mlima ili tukomae ni kwa sababu ya kupewa sheria. Jambo la kwanza ni kupewa sheria. Sema amen. Kutoka 24:12, mwingine 19:20. Leta maiki huko. 24:12 hadi 13, na tena huyo huyo 19 kwa 20.
12 nasema, Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoiandika ili uwafundishe.
Kamwambia Musa. Amen.
Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake. Musa akapanda mlimani kwa Mungu.
Amen.
Amen.
19:20.
19. Bwana akaushukia mlima juu ya kilele cha mlima. Bwana akamwita Musa aende hata kilele cha mlima. Musa akapanda juu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya kwanza katika au baadhi ya sababu hizi tunapanda kwenye mlima, yani tunakomaa, tunahitajika kukomaa katika imani, kumkaribia Mungu. Cha kwanza tupewe sheria. Sema amen. Cha kwanza ni nini? Kupewa sheria. Musa akaambiwa na Mungu, Mungu mwenyewe akasema nini? Panda mlimani kwangu.
Si kama mmesikia hicho Kiswahili. Panda hapa kwenye mlima wangu, nifanye nini? Nikuambie au nikupe sheria. Kwa nini Mungu hakutaka kumpa sheria akiwa kwenye bonde? Kwa nini Mungu hakumwambia ya kwamba kaa hapo hapo kwenye bonde nifanye nini? Nikupe sheria. Lakini Mungu alimuhitaji afanye nini? Atoke mahali alipokuwa katika bonde, afike mahali pa juu kwenye mlima, ili Mungu ampe sheria. Kwa sababu sheria ya Mungu kamwe haiwezi kupewa mtu yuko katika bonde. Sema amen. Sheria za Mungu haiwezi wezekana uzishike ukiwa katika bonde. Inakubidi utoke katika bonde ufanye nini? Upande mlima. Ukishapanda mlima utakutana na Mungu na atakupa sheria zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Nina haraka leo kwa sababu kuna vitu vingi. Kwa hiyo nitakatakata tu ili tuelewe tu yale ya muhimu. Zipo sababu nyingi hapa ambazo labda ningetamani nifungue hapo kwa kina ujue hizo sababu. Lakini utambue neno moja tu ya kwamba kwenye bonde kuna watu ambao utakutana nao ambao si wa kabila yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye bonde unakutana na watu ambao hamfanani. Kwenye bonde utakutana na watu ambao kila mtu ana mila yake. Sasa Mungu hawezi kuruhusu kukupa hizo sheria mahali pa vurugu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikiwa unaona Wakristo wengi ndani ya kanisa bado wanashindwa kushika hizo sheria, ni kwa sababu bado hawajapanda kwenye mlima, wangali kwenye bonde. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku utakapochukua hatua ya kupanda mlima, sheria za Mungu zitakaa ndani yako. Pasa hata kuwa na muda mwingi wa kusema hapa. Sema amen. Ndani ya kanisa hatutapata wachawi, kwa sababu sote tumetoka katika bonde na tunaingia kwenye mlima. Sema amen. Katika kanisa hatutapata wazinifu, kwa sababu tayari umeshatoka katika maisha ya kawaida na umepanda kwenye mlima. Kwa hiyo hizi sheria ambazo unaweza kuzipata, kawaida ya sheria hizi katika Yeremia 33, 31 hadi 3 hadi 33, hapo utakuta jinsi gani Mungu alivyoambia nabii Yeremia ahadi ya agano jipya itakavyokuwa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado tunakunywa pombe kwa sababu hauna sheria za Mungu ndani yako. Lakini kama sheria zimekuwa ndani yako, hata kugusa hautogusa. Pastor Matias hatakuwa, Pastor Aniseti hatakuwa, Seke Jacques hatakuwa, Mama Pastor hatakuwa. Wewe mwenyewe zile sheria ambazo Mungu ameweka ndani yako, kwa sababu umetoka mahali na umeingia kwenye mlima wa ukomavu, utakuwa mwalimu wa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama unajifanya Ukristo hapa kwa sababu bado unaonekana, lakini ukifika Lukichojo hapo, hey, ina maana hizo sheria ziko za kakumatu, lakini ukivuka huko sheria za Mungu haziko ndani yako. Kwa hiyo hizo sheria hazipeanwi hivyo. Wakati mwingine tunalaumu, lakini kama tutatambua huyu anashindwa kufanya huduma, hajapewa sheria.
Anashindwa kuja kuomba, hajapewa sheria. Anashindwa kufanya huduma yoyote, hajapewa sheria. Hautabembelezwa, hautasukumwa, hautalipwa, lakini sheria itakusukuma kufanya kazi ya Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Amri za Mungu zitakuwa ndani yako, zitakufanya wewe ufanye kazi bila msukumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nahitaji tusome neno lingine hapo, sitaki niliache hili. Panda kwenye mlima ili ufundishwe au uombe upate mafundisho. Acha nitumie hii sababu nyingine, tunapanda kwenye mlima ili tufundishwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 24, soma hapo. Mwingine achukue. Matendo ya Mitume 1:9. 1. Soma tu kidogo tu hapo.
Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Amen.
Amen. Shuka kidogo.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Hata alipokuwa katika mlima gani? Wa Mizeituni.
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo nini dalili ya mwisho, dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Ishi hapo.
Amen.
Matendo 1:9-12.
1:9-12 nasema, akisha kusema hayo,
Nini? Kisha kusema hayo,
walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Basi Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema panda kwenye mlima ili ufundishwe. Panda kwenye mlima ili ufanye nini? Ufundishwe au upate mafundisho. Ndio sababu yetu ya pili. Wakati Yesu alikuwa na wanafunzi, alifanya kazi nyingi sana hapa kwenye bonde. Kaponya, kafanya nini, vipofu. Lakini ilipofika muda wa mafundisho, alipanda kwenye mlima. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika muda wa mafundisho alifanya nini? Biblia inasema hata walipokuwa katika mlima wa Mizeituni, wa mitume wanafunzi wakamuuliza. Baada ya hapo Yesu akaanza kuwaambia dalili za siku za mwisho. Kisoma tu hiyo andiko yote hapo. Kwa nini wa mitume hawakumuuliza Yesu wakati alipokuwa kwenye bonde hadi wasubiri wapande kwenye mlima? Sema amen. Na ukiangalia mafundisho ya Yesu mengi sana yalikuwa kwenye mlima. Ukianza Mathayo 5 hadi 7. Soma tu Mathayo kwanza sura ya 5, sura ya 6, sura ya 7. Hayo yote ambayo utayakuta hapo ni maneno ya Yesu na wanafunzi kwenye mlima. Sema amen. Kwa hiyo tunapohitaji tukue katika viwango vya imani, hauwezi kukua, hauwezi kufundishwa na bado ungali chini. Hautaelewa kitu. Kila siku watahubiri na unaulizwa walihubiri nini? Abingi. Nilisikia tu mwalimu zake anaongea ongea tu pale tu. Sikuelewa. Pastor Matias afike ahubiri, kama alihubiri teme gani? Hata sikushika vizuri. Lakini Yesu alipohitaji kufundisha wanafunzi aligawa vipindi. Alijua kuna muda inatakikana yeye akae na Mafarisayo ili awaonyeshe ukweli, na hapo hapakuwa mafundisho. Sema amen. Lakini kwa wakati wa mafundisho Aliwaambia tutoke twende wapi? Kwenye mlima, kwa sababu nikiwaambia haya hamtayaelewa hata na nyinyi, kwa sababu ya umati uko hapa. Kwa hiyo ili mpate mafundisho mazuri, ili mshike haya ninayowaambia, inabidi tufanye nini? Tutoke twende mlimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unielewe au usinielewe, lakini ujumbe utaushika ni kwamba hauwezi kufundishwa na bado ungali mchanga. Ushike hilo tu. Kuna swali kwenye mioyo ya watu, sasa tutapanda aje? Si ndio? Sio ni swali? So mwalimu umeshaongea, tutapanda aje sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Elewa hatua hizi ni za muhimu sana. Mwisho nitakwambia namna ya kupanda. Leo utaelewa. Ukubali, utakataa, lakini leo utajua nikitaka kupanda mlimani, nikitaka nikomae, nikitaka kumkaribia Mungu kila wakati, naweza fanya procedure gani? Sababu yetu ya tatu, nafikiri nahitaji upate siri ya utoaji. Amen, amen. Sababu ni nyingi, lakini sitaki nikuchoshe. Upate siri ya utoaji. Tusome Mwanzo 22 1:19. Lakini utachukua kidogo tu. Anza moja. Kikwambia simama, unasimama tu.
Ndio inasema hivi. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakao kuambia.
Ishia hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifika nyumbani ukiwa na muda, soma tu hiyo yote. Neno la Mungu linasema nini? Mungu alimjaribu Ibrahimu, unitolee huyu mtoto wako. Lakini Mungu alimpa condition. Kwenye alimwambia kwa sababu ya imani, alimwambia upande kwenye mlima, huko ndio utatoa sadaka, huko ndio kuko siri, si hapa. Kwa nini Ibrahimu asingefanya tu hayo maandalizi ya kuchinja mtoto au mwanaye kwenye bonde na amalize? Kwa nini Mungu alimlazimisha? Sema amen. Na wakati Ibrahimu aliposikia hayo, kwa sababu ya imani yake alipanda. Alipoendelea kwenda yeye na watumishi wake pamoja na mwanaye, alifika mahali pa bonde ambapo wanataka kuanza kupanda. Kuna kitu ambacho Ibrahimu alifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu aliwaambia wale watumishi, nyinyi mbaki hapa. Wameanza safari pamoja, wanaenda kutoa sadaka au dhabihu, si ndio? Lakini kufika mahali Ibrahimu akaangalia wale watumishi, la, si wanaweza nifunga makamba huko juu, hawa hawawezi kupanda mlima, hawa baki hapa. Akawaambia, nyinyi mbaki hapa, mwache sisi tufanye nini? Tupande kwenye kilele cha mlima, baadaye tutawakuta na turudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alitambua capacity ya wale watumishi, watamuelewa wangali katika bonde, lakini Alitambua ya kwamba Ibrahimu alitambua wakipanda hapo juu, action ya kuchinja mtu, wale wanafunzi wake watumishi hawatafanya nini? Hawatakubali. Kiukweli wangekubali? Waone tu kapeti Isaka kanawekwa tu makamba, vile nataka achinje. Wangesema huyu mzee amechanganyikiwa. Wangemshika hata majido, wangemgonga, funga makamba, huyu mzee ni kama kichaa kimempanda. Akatambua Ibrahimu ya kwamba hawa nyinyi mubaki, wacha mimi nifanye nini? Nipande na huyu. Sababu alielewa. Lakini katika maisha pia kuna watu ambao unalialia, labda ulikuwa marafiki na wao, ulitegemea wakuinue, lakini Mungu akafanya nini? Akawaacha. Sema amen. Kuna marafiki ambao ulikuwa nao mahali hapa kwenye bonde, lakini hatua ya kutoka hapo kuingia katika hatua nyingine, utaacha hawa na Mungu atakuconnect na wengine kwenye level hii. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima Mungu akuconnect na wengine kwenye level ya pili. Hapo kuna nani? Kuna ng'ombe ambaye Mungu alikuwa amemwandaa hapo. Kwa hiyo hiyo ng'ombe Ibrahimu hangeipata kama asingepanda hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baraka zingine hauwezi ukazipata kabla. Utalia sana, utatukana Mungu sana, lakini Mungu anakuangalia, uamuzi ni wako. Ukitaka uanze safari ya kupanda leo, utakuta hapa kwenye utafika kwenye utukufu hapa, kwa kuweza kuonana na Mungu vizuri, kuwa karibu na Mungu, utakuta kuko connection zenye Mungu anakuwekea hapo. La mwisho tu, panda mlima ugeuke sura. Panda mlima ugeuke sura. Sema amen. Sema amen. Kuna watu wana sura. Wacha tusome kwanza. Nataka turudie tu hii tu. Sihitaji tuchukue nyingine. Hiyo Mathayo tu 17:1. Kidogo tu hapo watu waelewe.
Na baada ya siku 6 Yesu akatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani, akageuka sura yake mbele yao.
Akageuka sura
Sura yake mbele yao. Uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru.
Basi.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipengele cha mwisho ni upande mlima ugeuke nini? Kuna watu wananielewa na kuna wengine ni kama niko hivi kabisa, iko hivi tu. Lakini nahisi kuna watu ambao wamefanya nini? Wamenipata vizuri. Sema amen. Yesu alipokuwa na wanafunzi katika kipindi chake cha mwisho cha kumaliza safari au kwenda kwenye msalaba, aliwaambia, alichukua watatu, Petro, Yohana na nani? Tupande hapo juu. Walipopanda hapo, akawaambia nyinyi mbaki hapa, mimi niende. Lakini kuna jambo ambalo wale wanafunzi waliliona Yesu hakulifanya kwa miaka yote walikuwa naye. Sema amen. Kwa sababu neno linasema ya kwamba walipoanza maombi, Yesu alipojitupa mahali, wanafunzi walipomuona waliona sura ya Yesu inafanya nini? Inabadilika. Sema amen. Sema amen. Sura ikabadilika. Wakaulizana, Ni ule vyetu tulikuja naye au ni mwingine? Hivi tu unione niko hapa tu naanza kugeuka sura tu hivi. Chup chup chup. Mama pastor atakimbia mbio hapo. So, ni nini hiyo? Kwa sababu si jambo la kawaida sura ya mtu igeuke kwa hali ya utofauti usiojulikana. Sema amen. Sasa walipoiona hiyo action walistaajabia sana. Kusema hii jambo ni nini? Huyo kimbelembele akaenda haraka akamwambia hivi, nishaona hapo haukuwa peke yako, kwanza mlikuwa watatu. Kuna lugha alitumia hapo, akasema wao ni watatu, lakini alisema nitafanya nini? Nitakujengea vibanda. Sijui kama mmeona hiyo. Nani atasoma vizuri hapo kwanza? Nitakujengea, lakini siko huko. Ukisoma tu Biblia yako vizuri, kama tafsiri yako ni kama hii yangu inasema hivyo, si ndio? Anasema nini? Nitakujengea. Lakini watumishi wengine huko wanasema, wale watatu walisema tutakujengea. Hapo hakuna tutakujengea, nitafanya. Tusiingie kwa somo lingine hapo, lakini nataka tu nielewe hili ya kwamba Yesu asingebadilika sura kwenye bonde. Haikukuwa kazi ya kufanya hapa chini. Hiyo experience ya kugeuka ni experience ya level ya juu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Experience, si Waingereza wanatuelewa experience. Experience ya kugeuka sura haingepaswa kuwa katika bonde. Ndio maana Yesu akasema nyinyi watatu lazima tufanye nini? Twende hapo. Pia hiyo experience haingepaswa kila mwanafunzi kuona. Wengine wangetaharuki. Haikuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa ya kawaida. Lakini wale ambao Yesu mwenyewe alijua huyu tuko na level kabisa, hawa watatu wataelewa. Sema amen. Kwa hiyo kuna karama zingine na kuna vifungo vingine, kuna shida zingine labda tunashindwa kuzitatua kwa sababu bado hatujageuka sura. Sema amen. Wakati sura yako itakapobadilika kwa ghafla katika utukufu, hata kichaa kicha mbele yako utakemea na kichaa atatoka kwa jina la Yesu. Sema amen. Ukiwa na picha ya utukufu ndani yako, ukiwa na picha ya ukaribu na Mungu, hata magonjwa ya kila aina utafanya nini? Utayakemea. Sema amen. Kwa sababu umetoka, umepanda level. Ufanye nini sasa ili upande mlima ukomae? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ufanye nini ili upande na wewe ufikie ile level? Jambo la kwanza ni neno la Mungu kuwa ndani yako. Na neno la Bwana liwe kwa wingi ndani. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Ili ufikie hizi level zote ninasema hapa, ufikie ukomavu, ufundishwe maneno ya ukomavu na uielewe maneno magumu ya Biblia yakusaidie. Jambo la kwanza, neno la Kristo liwe kwa wingi ndani yako. Neno la Kristo kuwa ndani yako kwa wingi ina maana gani? Ni hali ya kuepukana na ulimwengu Hali ya kuepukana na maovu na kuambatana na mema ambaye ndiye Kristo. Sema amen. Hiyo ni hatua ya kwanza. Epukana na uchoyo, usharati, uzinifu, kiburi, sijui matetano. Epukana na kila. Anza tembea katika nyayo za nani? Za Kristo. Hilo neno likiwa ndani yako, unaanza safari. Jambo la pili, uwe mtu wa maombi kila siku. Uweke maombi kuwa maisha yako. Si unakuja hapa kulia kwa sababu praise and worship wameimba vizuri au umeimba vizuri hapa unatulilia. Na unafanya wiki mzima hata kuomba kwenu au kwako haunaga muda. Unakuja kujireshofea bure tu. Maisha ya maombi iwe ya kwanza katika maisha yako. Sema amen. Kwa sababu unapoingia katika maombi, unaingia katika viwango vya kuanza kumkaribia Mungu. Unapokuwa mtu wa maombi, unakuwa mtu wa kubadilika sura. Hata maadui wako watakuja kwa sura hii, watakuona umebadilika kwa hali ambao hawatambui. Sema amen. Sema amen. Unapokuwa mtu wa maombi, ni mtu ambaye unahitaji karama za Mungu ziinuke ndani yako na kutangaza habari njema bila woga. Sema amen. Unapokuwa mtu wa maombi, unahitaji utukufu wa Mungu udhihirike kila wakati. Na lazima Mungu atasema na wewe katika viwango hivi vya juu. Na la mwisho, ili upande mlima, moyo wako ufunguke kwa kumtolea Mungu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanafikiri akitoa anatoa kwa sababu ya pasta akule. Na ni kweli. Lakini kama Mungu atakupa macho, Mungu atakupa ufunuo wa jinsi gani sadaka yako unapoileta, kabla haijafika ndani, kuna kitu ambacho kinafanyika hapo. Sema amen. Sema amen. Ile yenye wanachukuaga ni ile yenye umetoa, lakini faida ya ile ambayo umeweka katika kitunga inafanyika hapa hapa, haiendaji mbali. Lakini kama haujafika ukomavu, utasema nikitoa 10,000 si itamsaidia fulani tu kule, sababu akili yako iko hivyo. Lakini siku utapanda, Roho Mtakatifu atakukosesha amani. Kuna watu wametoa mabilioni kwa sababu ya kazi ya Mungu, lakini wewe unafunga kalaki kako, unafikiri labda hako kalaki ndio katakufikisha wapi? Kataisha. Unakuja na 50, tufanye hivi, unakuja 200, hivyo unaona ndio unatoa sana. Lakini nguo ya 5,000 ni rahisi tu wewe kununua tu hivi tu. Unaenda shonesha kama 2,000, mishono ingine mpaka unaangalia unacheka tu. Huyo mwenye ameshonesha 2,000 na nguo ya 5,000 anakuja na sadaka ya 50. Mungu ndo anastahili 50, yeye avae 8,000. Kisha unasema Mungu anibariki. Bwana Yesu aturumie sana. Na hiyo ni mapungufu, silaumu, lakini level tungali watu wa chini. Lakini siku Mungu atakuinua, siku utakapofanya haya mambo matatu, neno la Mungu kuwa ndani yako, uwe mtu wa maombi na ujaribu kumtolea Mungu kwa kile ambacho umepata bila wivu, Mungu atakuinua zaidi, Mungu atafungua milango yako na Mungu atakupandisha level ambayo haukuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu umetambua siri tatu za kupanda kwenye mlima ukomae. Na utakapofanya mambo haya,